Shukuru Mungu.
Na tukiangalia ni namna ambavyo mapokezi ya watu wanakuja wengi sana. Ni sehemu gani ambayo yawezekana mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa?
Tumefanikiwa kuwaleta wanadodoma pamoja na kuweza kushiriki kwa pamoja katika jambo hili siku ya leo, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba umoja wetu ndio umefanikisha jambo hili mpaka tumefikia hapa. Kwa kama kuna sehemu ya mafanikio ni namna ambavyo wanadodoma wamejitokeza kwa wingi kushirikiana nasi pamoja kuanzia asubuhi kwenye michezo mpaka katika hospitali ya mkoa ambako tumekwenda kuwaona na kuwahudumia wagonjwa pale.
Hongera sana kwa hilo. Ni namna gani ambavyo idea ya Dodoma Legendary ilianza mpaka leo imekuja kwenye utekelezaji, ama imechukua muda gani mpaka sasa kufikia kwenye utekelezaji?
Walikutana vijana wa Dodoma wakatengeneza group la WhatsApp na mimi wakaniunga, nikasikia wazo lao, nikaona ni wazo jema, nikaamua kuunga mkono kwa maana kuwa sehemu ya ufadhili.
Na jambo lingine ambalo tumelishuhudia ambalo linaendelea kutufanya tuone wanadodoma wanalipokea vizuri, yawezekana ni namna ambavyo umeandaa kwa upekee hili jambo kuwaletea watu ambao walikuwa wamezoea kuwatazama kwenye runinga kina Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Hii haikukupa ugumu wowote kuwaleta watu ambao wako mapumzikoni kwa ajili ya kuja kujumuika na wanajamii ya Dodoma?
Ambacho watu wengi hawakijui tu ni kwamba mimi wale wachezaji sio kwa sababu ya uyanga wao, lakini mimi ni marafiki zangu sana nje ya masuala ya mpira, ni marafiki zangu sana. Kama unavyojua wote walikuwa katika timu za taifa, lakini kwa kutambua siku ya leo waliamua kuja kuniunga mkono. Kwa kwangu imekuwa ni heshima kubwa sana, na kwa sababu tunaheshimiana nao sana, ndio maana waliweza kufunga safari mpaka kuja hapa Dodoma. Na imekuwa heshima kubwa, wamesaidia kuipamba siku yetu ya leo, wameongeza uzito wa tukio letu la leo, na naamini pia imekuwa ni sehemu ya hamasa kubwa ya watu wengi kushiriki katika tukio la leo.
Tutarajie mwendelezo ama itakuwa ndo mwisho wa hiki kitu?
Hilo tumeanza, maana yake ndo tunaendelea kuliboresha siku hadi siku. Naamini ya mwakani na mwaka unaokuja itakuwa nzuri zaidi kuliko ya leo.
Kwa ulichokifanya leo kwenye Ujirani Mwema Ndondo Cup ambayo hii ina jina mahususi la Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambao ni wewe, huenda ikawa ni mwendelezo hata kwenye Ndondo Cup ambayo inafuata, kwa maana ile ambayo inakuwa ni ya kwako kabisa ukishirikiana na media mojawapo.
Ya, ndio. Yaani kama nilivyokuwa nimeahidi ni kwamba kila mwaka itakuwa inazidi kuendelea kubadilika, kwa hata mwaka huu pia itakuwa tofauti sana kuliko miaka iliyopita.
Na gharama?
Hata isema kwa sababu nitakuwa sasa natanguliza shughuli kabla shughuli yenyewe haijafika.
Kwa maana thamani ya mshindi.
Tutatangaza tukienda kuongea na waandishi wa habari wakati tunatangaza ratiba ya ligi.
Asante sana.
Asante, shukrani.